Nani? Ringo. Ringo. Fresh. Tumia fresh. Tatumia hawa. Kwa hiyo fresh.
Sawa. Habari za saizi. Awali ya yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jaala zote anazotujalia mpaka sasa hivi tumefika hapa kuweza kuongea na nyinyi. Pia tunashukuru kama unavyosema kwamba tumesafiri salama na tumefika salama. Shukrani nyingi kwa viongozi wetu ambao wanatuwezesha kwa mahitaji mbalimbali ambayo sisi tukifanikiwa kuyapata na sisi tunakwenda kuwawezesha wachezaji. Maandalizi yetu yamekuwa mazuri. Tangu tucheze mechi ya mwisho tumepata kama wiki 3 za kujiandaa, sio kwa ajili ya mechi ya Simba tu, ni kujiandaa kwa ajili ya mechi zote zinazokuja mbele yetu kutokana na nafasi tuliyopo. Tunatambua changamoto tuliyopo nayo ya nafasi tuliyopo sio nzuri. Tunatambua na kuheshimu uwezo wa Simba, lakini tumekuja kupambana kwa ajili ya kutafuta alama 3 ili tuweze na sisi kujinasua kutoka katika ile changamoto tulionayo. Wachezaji wetu wako vizuri technically, physically, tactically, saikolojia pia vile vile wako vizuri na wana motisha chanya kuelekea mchezo wa kesho. Niseme kwamba tulipocheza michezo ya awali kuna changamoto ambazo tunaziona kwetu sisi kwamba tuna ubora fulani, lakini kuna vitu ambavyo bado vina changamoto kwetu. Kwa muda wote tuliopata tumefanya kazi vyote, physically, technically, tactically, psychologically, wachezaji wote wako vizuri. Siwezi kusema ni explain yani ile physically basi physically vipi kwamba labda tuna speed sana au tuna injury sana, kuna vitu vingine vinabaki. Sasa nyinyi mfahamu kwamba tumejiandaa, mtaviona kiwanjani. Yeah.
Sawa. Swali la pili.
Nikitoa game plan nitakuwa nauza desa. Nitakuwa najaribu kuwaelewesha Simba kwamba tutakuja hivi. Sisi tunaifahamu Simba, tunaheshimu kama nilivyosema, ukiangalia qualitative wao katika quality kuanzia kwenye technical staff yao mpaka kwenye wachezaji. Na sisi pia tunao wachezaji senior players ambao wana experience pale wapo, na juniors ambao wana kiu ya kutaka kutoka na wenyewe kucheza vizuri. Kwa hiyo changamoto zilizotokeza katika mchezo uliopita ndio hizo ambazo tumezifanyia kazi. Sisi kazi yetu kila siku tukicheza, hakuna siku ambayo tutakosa changamoto za kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo amini kwamba hayo mazuri tuliyofanya kama wanavyosema, tukashindwa kuconvert kuwa magoli zile nafasi tulizozipata, tumeendelea kufanyia mazoezi. Inshallah naombea wachezaji wangu tu Mwenyezi Mungu awaamshe salama, alafu wawe na fahamu, yani wakumbuke yale yote tuliokumbushana kiwanjani. Huenda tukaleta faraja kubwa sana kwa wana Mangoshi. Tupo kwenye ligi kuu. Unapokuwa umekabidhiwa timu, mwalimu unatakiwa uangalie level ya ligi kuu. Alafu uangalie wewe una nini. Alafu hiyo level ya ligi kuu ina wachezaji wa aina gani, ina makocha wa aina gani. Kwa hiyo training yako moja kwa moja unatakiwa utrain iendane na quality ambayo utakwenda kukabiliana na hizo timu. Kwa hiyo tumejiandaa sio kukabiliana na Simba tu, na timu zote ngumu za ligi hii hapa. Hakuna timu nyepesi katika ligi. Ndio maana unaona tuko katika nafasi ile pale. Sasa kutokana na maandalizi hayo, basi tutakabiliana na kila atakayekuja kwa jinsi alivyo.
Sawa. Swali la mwisho kama lipo.
Ya Mwamita ameanza mazoezi lakini hatuwezi kumtumia kwenye mchezo wa kesho. Na tumemwacha Tanga, lakini baada ya hapa nadhani wakati wote kwa mazoezi jinsi yanavyoendelea vizuri na daktari alivyomwangalia anaweza akaanza kupatikana katika michezo inayofuata.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Alhamdulillah, kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mahali hapa salama na pia kutufikisha katika mkoa huu wa Dar es Salaam tukiwa salama. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kulingana na maelekezo anayotupa mwalimu kuikabili mchezo wa Simba. Tutaenda uwanjani katika siku ya kesho kuikabili Simba. Pia kujua tu ni timu kubwa na tutaenda uwanjani kuiheshimu kama ilivyo ukubwa wake katika timu ya Simba kwenye nchi hii ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima kama wachezaji tuwe na akili na alichofundisha mwalimu tusikizingatie zaidi ili kwenda kupambana kwenye mchezo huu.
Sawa. Swali matatu kwa mchezaji.
Maelezo ya mpira na siku zote yanakuwa yanajirudia tu, ni yale yale, kutiana moyo kwenda kupambana katika mchezo wote tu, kwa sababu mchezaji wa mpira soko lake ni kucheza vizuri katika uwanja. So tunapeana hamasa kwenye kukabiliana na kila mchezo tu, sio Simba tu, bali ni mchezo wote tu ule wa mpira wa miguu, tunaenda tunahamasishana tupate tucheze vizuri kuisaidia timu yetu pamoja na maisha yetu sisi kama wachezaji. Kwa sababu kila kitu mwalimu anatufanyia mazoezi na tunapokosea mwalimu hasiti kuturekebisha kwa pale tunapokosea.
Kwa sababu mchezo uliopita kama unavyosema nafasi zilikuwa hafifu, tumetengeza lakini hatujafunga, lakini kwenye kiwanja cha mazoezi tumepata gap, mwalimu karekebisha hicho kitu. Kwa hiyo sitozani kama makosa hayo yataweza kujirejea kwenye mchezo huu unaofuata na mengine yanayofuata mbele yake.